Yo, what's up ladies and gentlemen? Huhali gani mpenzi mtazamaji wa EPA TV, naam ni Mbwebo Bashi mwana Ezekiel Babra Buff Life Monster the God of Bembe. So leo nimekuvuta kwenye screen yako hapo na hisi unaona picha gwiji anaitwa Spy Mkorofi. So ungana nami mwanzo mwenga na big up sana kwa yule ambaye Aisha like, share, subscribe. Big up sana. Inakuwaje bro?
Salama.
Harakati.
Tunamshukuru Mungu.
So nimekukuta location bro. Sorry kwa hilo.
Haina shida.
Okay. So Spy, tungetaka utuambie ni changamoto zipi ambazo unazipitia mara kwa mara katika kazi zako?
Kwanza kipindi hichi cha mvua, changamoto ambayo inasumbua ni mvua.
Mvua.
Mvua inasumbua sana. Kama ile video hivi ndio siku ya tatu tunarudia. Siku ya kwanza ilikuja mvua, ya pili mvua, hivi leo ndio siku ya tatu.
Video hii. Aha.
Lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza salama.
Okay.
Teki za mwisho
Na ulikuwa location na ngoma ya nani?
ya Rocknation amemshikisha P-boy Striker.
Ah, location na Boy Striker.
Ndio.
Ah, basi vizuri sana. So ungetuambia na changamoto unazopitia kuhusiana na hawa ma video vixen.
Ma video vixen kwanza kuna ambao bado ni waanza mwaka wanakuwa na changamoto ile ya kutokuzoea kamera. Lakini nafikiri tutawaelekeza tu watakuwa sawa.
Kweli ya?
Yeah.
Ah, basi vizuri sana. So watu huko mtaani wanasema kwa kwamba Spy ni mtu mkorofi sana, hususan mkiwa naye kazini. Ili unaweza ukaliongeleaje? Maana wanaongea characters ambazo sio za kwako.
Ukorofi una depend na msanii jinsi alivyo. Maana ukorofi wangu unaanza unamwelekeza mtu hivi anashindwa kufanya, Mavix unamwelekeza hivi anashindwa kufanya, kwa lazima mimi nitamuonesha ukorofi. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye waga sipendi kutokuwa serious kwenye kazi. Kama hivi unakuta kwenye hali ya mvua, unakuta mvua inakaribia kunyesha. Sasa inatakiwa tuwe sharp kwa sababu ya kukimbilia hizo hali ya. Kama hivi video hivi ni siku ya tatu leo.
Leo siku ya tatu.
Tunarudia tu leo, jana tatu tulikuwa location, tuka cancel. Mvua inaanza kama saa 10 mpaka saa 2 usiku tuka cancel.
Ya, ilipiga sana hiyo jana. Okay.
Hivi leo tulikuwa kwenye teki ya mle kwenye nani, tena mvua ikanyesha tena tukasubiri. Lakini tumeshukuru Mungu mvua imeisha na tumepiga teki ya mwisho.
Okay. Mpaka hapo umekamilisha. So kuachana na udirector, ni kazi gani nyingine ambayo tunajua Spy Mkorofi anaweza akafanya?
Na mimi ni mtumishi.
We mtumishi.
Mimi ni mtumishi.
Vizuri sana.
Yeah.
So kuna kundi lolote ambalo unaliangalia kwa kulipushi, aidha vijana, unajua vijana tuna mambo mengi.
Naangalia yani watu wengi, sio kundi tu. Kundi mpaka watu.
Watu wengi. Kama
Kuna wasanii, kuna yani msanii ambaye anajitegemea, aidha wasanii, pia kuna vijana ambao wana ndoto zao, wanataka niwape njia kwa ajili ya kutimiza ndoto zao.
Vizuri.
Kwa hiyo tuna support watu mbalimbali ambaye labda ana kitu lakini hajui jinsi ya kukitumia ili aweze kupiga hatua.
Ya kukiongoza. Okay, vizuri sana.
Pia tunamsaidia. Ndio kama tukitoa na ndoto, ina maana kila ambaye ana ndoto tuko kwa ajili ya kumsupport atimize ndoto yake.
Yeah. Basi vizuri sana. Zinatoka za chini chini kwa kwamba wewe unamiliki either ni unawapushi vijana wa vibration. Hiyo imekaaje?
Yeah, hiyo ni kweli, japokuwa kuna bosi ambaye ndo yuko juu ambaye ndo anatoa kila kitu, mimi ndo ambaye niliwashika mkono nikaanza nao kwa kuwapush na wakaonekana mpaka kupata management. Kwa hiyo mimi pia ni mchango mkubwa kwao na mimi ndo ambaye nimewasupport mpaka pale ambako wamefikia.
Okay.
Siwezi nikajigamba mimi ndo nimewatoa, hapana, wana kipaji, mimi ni kama support yao tu, nilikuwa nawapush kutokana na kipaji chao na Mungu amesaidia, amewapa njia, wameanza kuonekana.
Okay, mpaka hapa nataka kuhitimisha kipindi. Ningeulizia swali la mwisho, ni kazi gani ambayo ushawahi kupitia changamoto tukuje uisahau?
Nishapitia kazi, kuna kazi anatuona hii nilikimbizwa na askari Mvugwe.
Uliwahi kukimbizwa kabisa?
Nilikimbizwa nikaenda mpaka Makere, Makere tena mpaka huko. Kwa hiyo ile kazi ilipa changamoto.
Kweli?
Mpaka teki za kule tukazi cancel, tukazipiga kambini.
Nilikuwa ngoma ya nani?
Anatuona ilikuwa ni ngoma ya Kirui. Ile video tulikuwa tumedesign kuipiga yote Mvugwe.
Nje ya hapa.
Lakini ilivyokuja hiyo changamoto ikabidi tupige zingine za hapa, tukapiga na zingine za usiku tu. Yeah, kazi ikatoka.
Hey bwana we, mpaka hapo nahisi umepata machache kutoka kwa Spy Mkorofi. So tukipata muda tutakuja tena kupiga naye story, maana bado tuna maswali mengi kuhusiana naye. So ulikuwa nami Mbebo Bashe mwana Ezekiel, Bob Buffalo Life Monster God of Bembe. Nyuma kamera ni Genius Brother G. Ciao.